Mabadiliko makubwa yanatarajiwa katika bunge la kitaifa litakapokuwa limerejea vikao vyake baadaye mwezi huu. Hii ni baada ya mahakama kuu kutoa uamuzi kwamba muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition ndio upande wa walio wengi, huku Kenya Kwanza ikiwa na upande wa walio wachache bungeni. Iwapo bunge halitakata rufaa, basi majina tajika kama vile Kimani Ichung'wah, Junet Mohamed, Kuria Kimani, Ndindi Nyoro yatapoteza nyadhifa zao bungeni.
Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ibrahim Karanja, mahakama vilevile imesema kuwa spika wa bunge Moses Wetangula hapaswi kuwa kiongozi wa chama cha Ford Kenya.
Baada ya zaidi ya miaka miwili ya kutesa anga, kuwika na kusema kila mahali chama cha walio wengi katika bunge la taifa, Mahakama Kuu sasa imewapokonya Wanakenya Kwanza punje lao mdomoni.
In fact, in any mature democracy, this will call for resignation of the speaker from his position because of his open bias. And it also shows that in his overzealousness in pleasing the executive, in pleasing the president, he has actually exposed himself.
Jopo la majaji John Chigiti, Lawrence Mugambi na Jairus Ngaah iliharamisha uamuzi wa Spika Moses Wetangula wa tarehe 6 Oktoba mwaka 2022 uliotangaza Kenya Kwanza kuwa chama cha walio wengi bungeni, wakisema kuwa Papa wa Roma alikiuka katiba. Wanasema kuwa vyama vya MDG, UDM, PA, CCM na Maendeleo Chapchap vilivyokuwa na wabunge 14 na vilivyodai kuutaliki muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition na kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza havikuwasilisha ushahidi wowote kuoneshana kuwa viligura Azimio kulingana na sheria ya vyama vya kisiasa. Ushahidi huo ungekuwa hata makubaliano ya muungano. Iwapo Wetangula atasalimu amri na kutoa ujumbe kwa bunge kuhusu mabadiliko haya bila ya kukata rufaa, kutakuwa na mabadiliko makubwa ndani ya bunge. Kwanza, Kimani Ichung'wah atakigura kiti chake cha kiongozi wa wengi na kumpisha Junet Mohamed, huku Ichung'wah akikalia kiti cha Junet cha kiongozi wa wachache. Vilevile manaibu wao Owen Baya na Robert Mbui watapishana viti. Atakapokuwa akirejea bungeni baada ya mapumziko huko Mugirango Kusini, Silvanus Osoro atakanyaga guu mosi guu pili hadi afisini kwa kiranja walio wachache na kumpisha Millie Odhiambo kuchukua afisi yake ya kiranja wa walio wengi. Manaibu wao Naomi Waqo na Mark Mwenje pia watafuata mkondo. Uongozi wa kamati mbalimbali pia utabadilishwa na uamuzi huu, huku wenye viti wa kamati zilizotengewa walio wengi wakiathirika. Ndindi Nyoro wa bajeti, John Kiarie KJ wa mawasiliano na George Murugara wa masuala ya kisheria wataoshwa. Pia watatimuliwa Robert Pukose wa afya, Kuria Kimani wa fedha na Victor Musau Kawaya wa kawi. Julius Melly wa elimu, Gabriel Tongoyo wa usalama na Nelson Koech wa ulinzi pia watakula nje.
In fact, I would advise Kenya Kwanza not even to waste time going to stop or make appeal. This is by a three judge bench. If the matter ends up in the Supreme Court, it will be the same.
Wengine ni pamoja na John Mutunga wa kilimo, David Gikaria wa mazingira, Eric Karemba wa leba, Joash Nyamoko wa ardhi, George Kariuki wa uchukuzi, James Gakuya wa biashara na viwanda, Johana Ngeno wa mipango ya miji, Kangogo Bowen wa uchumi samawati, Alice Ng'ang'a wa ulinzi wa jamii, Peter Lokachapong wa maendeleo ya kanda, Dan Wanyama wa michezo na Kareke Mbiuki wa utalii. Kenya Kwanza nayo itapata uwenyekiti wa kamati ya uhasibu wa umma na baadhi ya kamati za uwekezaji wa umma.
Simba, Simba, Simba.
Mahakama vilevile imeamuru kuwa Wetangula aliacha kuwa kiongozi wa chama cha Ford Kenya alipochukua wadhifa ya spika wa bunge, hili likiwa pigo kubwa kwa Papa wa Roma aliyekuwa tu kiongozi peke yake wa Kenya Kwanza aliyekataa kukiondokea kiti cha chama cha kisiasa. Ibrahim Karanja, NTV.